Sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno matukufu, baada al-isti'adha wal basmala, enyi waumini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muokopeni Mola wenu enyi binadamu ukweli wa kumuokopa, na wala msifiwa ila nyinyi ni Waislamu. Mlifata dini tukufu ya Uislamu, mlifata mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam chini ya fahamu ya wema waliotutangulia. Ucha Mungu ndugu yangu Muislamu ndiyo kufaulu, asikudanganyi ndugu yangu yoyote katika haya maisha ya dunia. Ucha Mungu ndugu yangu Muislamu ndiyo kufaulu katika maisha mazito ya huko kaburini. Na ucha Mungu kadhalika ndugu yangu ndiyo kufaulu kwetu katika maisha ya akhera. Ndugu yangu Muislamu, ninainua sauti yangu katika siku hii tukufu nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu wataofuata mwenendo na sunna na desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno matukufu, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulih. Sadaqa Allahu al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala, watukufu Islam, anatupa message ndani ya kitabu chake akisema, enyi mlioamini, enyi wanadamu, enyi mliokubali kubeba bendera ya la ilaha illa Allah, atiu llaha. Jambo la kwanza Allah anatuamrisha tumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kumtii Mwenyezi Mungu, wa atiu rasul, ni juu lenu kumtii Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah akasema wa ulil amri minkum, na ni wajibu wenu kuwatii viongozi wenu. Aya hii inatupa faida ndugu yangu Muislamu, kumtii kiongozi si jambo la kupendeza au si jambo bora bali ni bora zaidi, bali ni lazima kwa mwanadamu waumini waweze kumtii kiongozi, ijapo yule kiongozi atakuwa ni mtoto mdogo, wanamshinda kiumri, wengine labda wanamuita kwa udogo, huyu kwa udogo wake sisi ni kama mjukuu, huyu kwa udogo wake nikisabia kwa haraka haraka, huyu anaweza kuwa ni mdogo wangu wa sita. Pamoja na hivyo, ndugu zanguni Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema madama ni kiongozi wenu, ni lazima kumtii kiongozi. Si maneno yangu ndugu yangu Muislamu, haya ni maneno ya Mtume Muhammadun, ni aya ya Allah kisha na wasia wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala mbele kidogo akasema, wa in tanaza'tum fi shay'in fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulih, mtapozozana katika jambo, wamoja wanasema tufanye hivi, wengine haiwezekani, hapana.
Rudieni kwa Allah na mtume wake, mtazame Allah anasema nini. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuinua kiongozi Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, akathibitisha ni wajibu kumtii kiongozi madama hajakuamrisheni maasi, madama hajakukatazeni mema. Kiongozi anaposema jambo ni wajibu kumtii kiongozi, na atakayekwenda kinyume na kiongozi anakuwa ameenda kinyume na mwenendo na desturi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu wa Islam, fi al-ami athani ashara lilbi'thati, ni mwaka wa 12 wa utume. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ana miaka 52, miaka 12 ya utume, kapewa utume na miaka 40. Arsala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Mus'ab ibn Umair radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume siku moja amemtuma Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu ila Yathrib. Yathrib, watukufu Islam, ni mji wa Madina. Zama hizo Madinatul Munawwara ilikuwa inaitwa Yathrib. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu akishirikiana, ndugu yangu Muislamu, na sahaba mwingine Amru ibn Umair ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhuma jamia, ila Yathrib, katika mji mtukufu wa Madina, liyuallimu nnasa umura dinihim, ili wawafunze wanadamu dini yao, Waislamu ambao wanapatikana katika mji wa Madina. Tukio hili lilikuwa mwaka wa 12 wa utume. Masahaba hawa wawili wanaagizwa na profesa wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakawa wameelekea katika mji mtukufu wa Madina. Walipofika katika mji mtukufu wa Madina, wakaanza da'wa ya kuwaita watu katika dini hii tukufu ya Uislamu. Wakapata sapoti ya watu, wakawaitika, wakaingia katika dini ya Uislamu. Ikafika idadi ya watu 73 waliyekubali kushahidilia na kuwa Waislamu. Mwaka wa 53 Mus'ab radhiyallahu anhu akapanga kikosi cha wale walioingia dini na kwenda Makka kumpa bai'a Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ya kwamba walikubali kuwa Waislamu. Watu 73, wanamume 71 na wanawake wawili, akiwemo Nusaibatu bintu Ka'ab wa Asma bintu Amru ibn Adi radhiyallahu anhuma. Wakenda kumpa bai'a Mtume, kumsapoti ya kwamba tumekuwa Waislamu na tumekubali kufata sheria ya Allah na mwenendo ambao unakuja nao ewe Mtume Muhammad. Walipofika mji wa Makka, ilikuwa usiku, wakakutana katika Jabalul Uqba kumpa bai'a Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamwahidi ya kwamba tunakupa bai'a, tutakutii haswa katika vipengele muhimu hivi vitano, na nitachukua vipengele viwili sawa na muda. Kipengele cha kwanza wakamwambia, as-sam'u wat-ta'atu fil manshati wal makrahi, ewe Muhammad, tunakuhakikishia tutakutii katika yale tunayoyapenda Na tutakutii katika yale tusiyoyapenda, kwa kuwa kuna wakati kiongozi anatoa jambo binadamu hatulipendi, lakini kwa kuwa ni kiongozi tutakutii ewe Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Waislamu, tuna serikali katika nchi hii ya Burundi. Hivi nikiuliza msikitini ulizo ambalo sitaki jibu, kila mmoja jibu lake analo. Sheria yote inayopangwa na serikali yote watu wanaipokea 100% wanairidhia? Jibu ni kwamba hapana. Kuna wakati sheria serikali inatoa amri mwanadamu haipendi, lakini kwa kuwa ni serikali, Uislamu unatuambia tutii uongozi na tuheshimu uongozi, tunaitii na tunaitekeleza. Kwa kunini? Kwa kuheshimu serikali. Na ndivyo Uislamu unatufunza kuheshimu serikali na kuheshimu uongozi. Sasa ikiwa serikali mnaiheshimu, vipi kiongozi wenu anayekubebeni katika ibada zenu, nyote ibada zenu ziko chini ya kichwa chake, unakubali Allahu Akbar, anainama na wewe unainama, hauinuki ila yeye amesema samia Allahu liman hamida. Vipi anatoa amri, mtu anakuja anasema hivi mimi navipinga? Ya akhi, haijuzu kumpinga kiongozi shekhe. Hawa watu walimpa baya Mtume wakasema tutakutii kwenye tunapenda na kwa vile tusiyopenda, kwa kuwa kanuni, watukufu Islamu, kanuni ya mwanadamu si kila kitu ambacho kiongozi atapenda au atapanga eti watu wote mtakipenda, na huyo kiongozi hatopatikanaga. Kuna wakati kiongozi unapanga amri kwa kuwa neno la mwisho si mimi, ndugu yangu Muislamu, si mimi, ndiyo Uislamu ulivyopanga. Neno la mwisho ni neno la kiongozi, si la kamati au si la fulani. Neno la mwisho ni neno la kiongozi. Na Mtume aliwasifu akasema wataingia motoni, si kuingia motoni tu, watakuwa ni mbwa za motoni. Ndugu yangu Muislamu, kuingia motoni ni udhalili. Fikiria sasa umegeuzwa mbwa kisha unatupwa katika moto wa Jahannam. Allah tukinge na tuepushe na moto wa Jahannam. Waheshimiwa watukufu Islam, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu anawasimulia masahaba akiwapa nasaha, anawaambia as-sam'u wat-ta'a haqqun, kumsikiliza kiongozi na kumtii. Wanazuoni haki hapo alitafsiri wajibu, ikiwa kwamba hajakuamrisha maasi wala hajakukataza mabaya, kumtii kiongozi ni wajibu. Sawa, ma lam yu'mar bil ma'siya, maadama hajakuamrisha maasi. Fa idha umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Lakini itapofikia kiongozi anakuwa anaamrisha watu maasi, hapo hakuna kumtii, hata uwe nani. Ukianza kuamrisha watu maasi, hakuna taa, la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Mungu. Lakini madama hajakuamrisheni maasi wala hajakukatazeni mabaya, ni juu lenu kumtii kiongozi. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii inapatikana katika Fathul Bari, sharh ya sahihi Imam Bukhari. Kumtii kiongozi ni wajibu, sio pendekezo, lazima. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, Alaika sam'u wat-ta'atu fi usrika, katika mazito ni juu lako kumtii kiongozi, wa yusrika, na katika wepesi hali zote ni juu lako kumtii kiongozi, wa manshatika, na katika mambo unayoyapenda lazima umtii kiongozi, wa makrahika, na katika mambo unayochukia kiongozi ni lazima kumtii. Hapa mwisho watukufu Islam, hapa mwisho Mtume akasema hivi, wa atharatin alaika, japo kuna wakati uko kwenye haki, wakatafsiri wana wa ilmu, uko kwenye haki, mtu anakudhulumu haki yako, unaenda kwa kiongozi, kiongozi anasema tulia kwanza, vumilia, subiri hata wiki mbili, na haki yako ni lazima umtii kiongozi. Si kusema eti madama niko katika haki nampinga, sikubali mimi. Hapana, ni wajibu kumtii kiongozi, ijapo atakuwa ni mtoto mdogo anayekutawaleni. Hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba mwema anasema ya kwamba bayana Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ala sam'i wat-ta'ati fil yusri wal usri, tulimpa bai'a Mtume tukasema tutakusapoti kwenye mazito na kwenye wepesi, yote tutayavumilia, tukusapoti. Walmanshati walmakrahi, na tutakusapoti kwenye yale tunayoyapenda. Kuna wakati kiongozi anapanga kitu unakipenda, na kuna wakati anapanga kitu haukipendi. Walmakrahi, mimi sivipendi, lakini tutakusapoti madama wewe ni kiongozi. Kisha hadithi nasema wa alla nunazia al-amra ahlahu illa an tarau kufra bawahan, na hatuwezi kupinzana na kiongozi, labda tuone ukafiri wa wazi kwa kiongozi. Haya anafanya sasa, wewe ni ukafiri, hapo ndo tunaleta blood of na kiongozi. Lakini kinyume na hivyo, haijuzu kumpinga kiongozi kwa hali yoyote, ndugu yangu Muislamu. Na ukimpinga kiongozi unakuwa umeenda kinyume na mwenendo na desturi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, katika hija ya kuaga Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza mawaidha mazito ambayo muhenga anasema mawaidha hayo yaligonga nyoyo zetu mpaka zinatetemeka, yakatutoa machozi. Baada ya nini? Ya Mtume kuonesha umuhimu wa watu kuwa kitu kimoja. Usimwagi damu ya Muislamu mwenzako, usidhulumu. Uislamu wasia wa Mtume, tushikamane katika kitu kimoja. Kisha Mtume akawasia katika nini? Katika kuhusu kiongozi. Kiongozi ni nani katika Uislamu? Hebu tumsikie Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema nini kuhusu kiongozi, khutba yake ya kuaga ya hija, akiwahusia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ninamtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia. Nani mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyatenda ni mwingi wa huruma na mwingi wa kusamehe. Ninaanza kusifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ninazitaka ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba ya mwisho ya mtume kwenye hija yake alizungumza maneno mazito, akahusia Uislamu kutokumwaga damu, akahusia Uislamu kutokutazama ukabila. Ukabila ni mchafu, msio mnatazamana huyu ni bin nani, alitoka wapi? Haya mambo dini inayakataza. Baadaye hadithi ni ndefu sawa na muda, na mnaona tuko katika ujenzi huku. Mwishoni Mtume akasema, usikum bitaqwa Allahi was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, na kuhusieni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni kumtii Mtume Muhammad, na kuhusieni kutii viongozi. Ni juu lenu kusikiliza na kutii, msiwapingi viongozi. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, japo atakayekuwa kiongozi wenu atakuwa ni mtumwa, esclave. Wakati huyo Waislamu waesclave walikuwa wanaonekana ni watu hawana thamani, wanafungwa minyororo na makaptula maboka tu, wanaanza kutembea ni kuponda mawe, kuwabeba wasiokuwa waesclave, ndio ilikuwa kazi yao. Mtume akasema japo mtu atakayekuja kiongozi ni wa mfumo huyu, ni juu lenu kumtii, japo awe na kakichwa kadogo. Ona kiongozi kakichwa chake, ona kale kakichwa na kabongosho, ni juu lenu kumtii, japo atatoka katika kabila dhalili, lile kabila ambalo la mahalla lahu min al-i'rab, halijulikani, halina nafasi. Japo atatoka katika familia maskini, familia ambayo ni ombaomba, kula kwao shida, madama ni kiongozi wenu ni kumtii. Ndio Uislamu unatufunza, haijuzu kumpinga kiongozi. Na sifa ya kumpinga kiongozi ni sifa za makhawarij wanaompinga kiongozi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasifu katika hadithi, japo iko na maqalati baina alulama, akasema hawa watakuwa mbwa za motoni. Anayempinga kiongozi maadama hajakuamrisheni maasi na akakukatazeni mabaya, baba, kaka, ndugu yangu, mzee wangu, Mtume anasema huyo ni mbwa ya motoni. Sio mimi, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Juu letu tutii viongozi. Ndio maana nachukua fursa hii kwa kumalizia khutba yangu nikitoa wito wangu kuanzia kwa kiongozi wetu ambaye ni mkubwa wa Kiislamu nchini Burundi, Mheshimiwa Mufti Nayabagabo Salum, tutamtii, tuko nyuma yako, wewe ndio kiongozi wetu, tutakutii kama gisi Uislamu umetuamrisha, tutakusapoti kiongozi 100 kwa 100. Mtume anasema japo kiongozi atachukua uongozi kwa mpanga, kwa nguvu, madama ameshakuwa kiongozi, haijuzu mtu mwingine kushika mpanga kuleta vita. Tutakutii. Watukufu wa Islamu, mimi ni kiongozi wa masjidi hii, sikujiweka. Msikiti huyu una wazee na baadhi yao nawaona kwenye msikiti huyu, wameniweka chini wakanishauri wazee wangu ambao na waheshimu, Allah wahifadhi, wakasema kuwa kiongozi wa msikiti huyu. Sio mimi nimejiweka, na inajuzu. Baada ya Mheshimiwa Dr. Nasa kusafiri, ameniweka chini nguzo hii, tumekaa baada ya alasri mpaka magharibi. Dr. Nasa yuko ananishauri chukua uongozi, na mkatalia. Dr. amesafiri, mimi sijakubali kuwa kiongozi wa huyu msikiti, chukua uongozi, na mkatalia. Mpaka dakika ya mwisho nikasema basi nitafikiria hilo jambo. Dokta akasafiri. Siku mbili simu napigiwa, nikafanya kikao na wazee wangu, wakanambia kuwa kiongozi wa msikiti huu. Ni mengi tuliongea, nikaona huenda Allah ndo amenichagua, nikikataa kataa nitaulizwa mbele ya Allah. Sikujiweka mimi, watukufu Islam. Ndio maana nasema mimi nimechaguliwa kihaki, sikujiweka. Nimechaguliwa kwa haki. Katika njia tatu za kuchagua kiongozi, mojawapo ni wazee wa busara wakakaa chini wakamteua kiongozi. Mojawapo kiongozi anachaguliwa na kiongozi aliyekutwa. Abubakar Siddiq ndio alimchagua Umar katika ukhalifa wake. Kwa hiyo sintakubali kuwa kiongozi anayetongozwa. Kila mtu anakuja masikio, kiongozi anaenda, kiongozi anarudi. Huyu kiongozi hana msimamo, shekhe, ni unafiki huyo. Na mtu yoyote ambaye atataka kauli yake iwe juu ya kauli yangu, maanake mimi ni kiongozi kipopi, wanakisukuma huku wanakirudisha huku, wallahi sintokubali kuwa uongozi. Afadhali nauacha, mtafute kiongozi ambaye mtampeleka kama kijue. Thumma salli wa sallim ibadallah Tumsalie Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, kama gisa anavyosema Allah, inna Allaha ya'murukum, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu alayhi wa sallam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والميتين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.